Viewers, we are excited for what God has done. He has enabled us to see this new year, the year 2024. This is the year of threshing the mountains, as in Isaiah 41 from verse 15 to 16. I want to say that the greatest mountain that has to be lifted is the mountain of the house of the Lord. And we have to pray that God will restore the identity of the family, the identity of the family unit. We are praying for the mountain of education, mountain of business. It is a high time that the church gets back to its original position and divine purpose for which God created it. I want to welcome all our viewers wherever you are, and I also want to thank you for keeping to our program, which has been a blessing in this year 2023. I welcome you again to partner with this program in this year of 2024. Welcome as we invite the servant of God, Reverend Caleb Makochar, to flag us in the year of threshing the mountains, the year of the Lord, the year where we are going to put down any giant that has been a problem in our lives, and we are going to see great victory. Welcome with me a servant of God who is coming to speak to us even this first Sunday of 2024. Tumpigie makofi anapokuja kutuhubiria na kutuambia hile neno la mwaka huu. Asante sana.
Heart is,
Mahali moyo wako upo.
that is where. So seek the kingdom of God
Kwa hivyo tafuta ufalme wa Mungu
through giving.
kupitia kutoa,
Because where your heart is,
kwa sababu mahali palipo na moyo wako
that is where your treasure is.
ndipo pana hazina yako pia.
Amen.
Amina.
Is that true?
Hiyo ni kweli.
That is the book of Matthew 6:21.
Kwa hazina yako ilipo ndipo itakapokuwa na moyo wako.
Where your treasure is.
Ya kwamba mahali palipo na hazina yako,
So if your treasure
kama hazina yako haiko hapa, hata moyo wako hautakuwa hapa.
is not here, your heart can never be here. You can pretend your heart is here.
Unaweza jifanya kwamba moyo wako huu hapa.
Say, Pastor, we are together.
Nasema mchungaji, tu pamoja,
We are working together.
tunatenda kazi pamoja.
I only see it
Ninaona tu
when I see your deposit in the treasury.
nikiona umewekeza kitu kwenye hazina.
Eh? So long as your treasure is not here,
Kama hazina yako haiko hapa,
everything you are saying is hearsay.
kila kitu ambacho kinasema ni utupu.
Eh? So this year,
Kwa hiyo mwaka huu
I want you to make a declaration.
nataka ukiri
I will put more in my treasury.
ya kwamba nitaekeza sana katika hazina yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because sitaki wewe, I don't want you to experience
Sitaki wewe ukumbane na
the spirit of struggling.
roho ya kung'ang'ana,
And you are struggling.
ya kung'ang'ana.
And you are struggling.
Unang'ang'ana.
Even the cell group leader doesn't believe you.
Hata kiongozi wa ushirika hakuamini,
Because you are struggling too much that he doesn't even ask you these days.
kwa sababu unang'ang'ana sana mpaka hakuulizii hivi majuzi,
He doesn't ask you about anything about money.
hakuulizii hata fedha,
Because the moment he talks about money, you get depressed.
kwa sababu akizungumza tu kuhusu fedha unashushika moyo
And even leave the cell groups ceremoniously.
na hata unawacha ushirika.
But the person preaching to you has a grace of getting money.
Lakini mtu anayekuhubiria ako na neema ya kupata pesa,
They have the grace of, ask her.
Kuna neema, uliza.
When we travel, I will just tell him I have some money. Lakini in 10 minutes unaona mtu amenitumia pesa.
Amen.
Na mtu mwenyewe simjui. Nilimhubiria zamani kwa sababu kuna roho nilipambana nayo, profitless. Ale. Jana nilikuwa tu nimesupa Mary akaingia na shati ya bei kali. Ya bei kali zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu roho ya profitless hard labor taiongelea sasa, nilibomoa. Sasa wewe, kwa sababu unajua there are things I have discovered
Kuna vitu kasisi ametambua ya kwamba Mungu
that God is God of abundance.
ni Mungu wa utele,
But if you are not obedient,
lakini kama we si mtiifu
you'll walk with him struggling.
utatembea na yeye uking'ang'ana wewe.
You will see other people, they're just flourishing.
Unaona watu wengine wanaendelea tu.
I used to sit in a pastor's meeting,
Walikuwa wanakaa katika mkutano wa mchungaji,
a pastor from Olenguruone, I don't even the name. He wakes up, Webuye, can't do even 1,000.
Mchungaji Bungoma Webuye hawezi hata peana 1000.
Na hawa ni kama waliamka na Mungu asubuhi, na sisi tuliamka jioni. Nikagundua ni attitude. If you have an attitude of failure,
Na kama nia yako ni ya kuanguka, unaanguka.
you fail. So next Sunday, you're going to receive a card. Tell your neighbor a card.
Kwa hivyo Jumapili ijayo unaenda kupata kadi. Ambia jirani yako kadi.
Tell your neighbor, if you still have the pastor's evaluation tithe card,
Kama bado uko na kadi ya fungu la 10 ya mchungaji, irejeshe,
bring it back. So that that card
ili kadi hiyo
speaks better things about you.
izungumze mambo mema kukuhusu.
It is your card.
Ni kadi yako,
It is you who is feeling it.
ni wewe umekuwa ukijaza.
You said, Pastor, I am with you.
Unasema, mchungaji, niko pamoja na wewe.
Kama kuna mtu anasema siko na wewe, ainue mkono, sitampea kadi. Angapi wanasema basi tuko na wewe? Pastor Joseph, we are together
Kama tuko pamoja katika safari hii,
in this journey. You receive a card.
unapokea kadi na unakuwa mwaminifu, hautapungukiwa.
Be faithful. You will not lack. Amen.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe Feima, ulipoanza kutoa umeonaje? Kuja hapa. Maana umeniambia juzi vile ulianza kutoa umeona baraka. Ulianza kutoa lini? Na nini ilifanya ukaanza kujua kutoa fungu la kumi? Maana ulikuwa umekuja kanisani muda mrefu ndio ukaanza kutoa. Nipatie microphone nyingine, nyinyi wa microphones. Mama tu hapa. Haya, sema.
Praise God. Mi naitwa Feima. Mi ni mwalimu wa JSS. When I started earning, nikakuwa faithful in my tithing na kwa kugive juu it's true, ukitoa unapata more actually. As in blessings follow you. Hivyo tu. Inaku encourage as in when you give, alafu vile wadada anasema you give faithfully. Ukipata first fruit, toa first fruit. Usitoe tithe na ni first fruit.
Yes.
Unatoa yote. Hivyo alafu sasa unaanza kutoa tithe. Hivyo.
Why did you start to tithe? And what has been effects of tithing? Wewe ni mwalimu, mimi ni mwalimu. Two teachers.
Okay, I started tithing because the Bible says you should tithe.
So you believe the Bible.
Yeah, I believe in the word. I believe in my prophet. He says we tutoe tithe yetu. So siwezi kula juu you said ni allergy. Siwezi taka kinirambe.
Asante, hivyo hivyo tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I discovered
Kasisi ametambua
that there is a generation
kuna kizazi
That is God is raising here.
Ambao Bwana anainua hapa
They are going very fast.
wanaenda haraka sana kwa kasi.
They are called the ambassadors of tithe.
Wanaitwa mabalozi wa kutoa.
They give tithe faithfully.
Wabalozi wa
And I follow their lives.
Alafu kasisi anafuatilia maisha yao.
Because I want to see if this tithe works.
Anataka kuona kama hii fungu la kumi inatenda kazi.
And it has been working in their lives.
Na imekuwa ikifanya kazi kwa maisha yao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because every time they increase in their tithe.
Kwa sababu kila wakati wanazidi sana katika kutoa kwao.
If they have been giving 2, I have discovered some of them have gone to 5.
Kama walikuwa wanatoa 2, wengine wao wamefika kwa 5.
Yes, they start by 2.
Walianza na 2.
So I believe tithing is putting your treasure
Tunaamini kutoa ni kuweka hazina yako
in the altar.
katika madhabahu.
This year is my humble appeal.
Mwaka huu ninaomba kwa unyenyekevu,
Don't eat your seed.
usile mbegu yako, kula mkate wako.
Eat your bread. Because God gives bread and seed.
Mungu anapopeana mkate na mbegu,
90 is your bread.
90 ni mkate wako, 10 ni mbegu yako.
10 is your seed. Pay God. And also this year,
Pia mwaka huu
our giving will begin by the sacrifice of praise.
kutoa kwetu itaanza na dhabihu ya sifa.
When the children of Israel
Wakati wana wa Israeli
wanted to do exploits,
walipotaka kufanya malimbuko na maajabu,
there was a game changer.
palikuwa na kubadilisha mchezo.
Amen.
Amina.
They used to fight normal fights.
Walikuwa wakipigana tu vita vya kawaida, lakini siku moja Mungu akawaeleza ya kwamba sifa zitawatangulia.
But one day God told them, praise will go ahead of you. This year, as we begin to fight, praise is going ahead of us.
Mwaka huu tunapoanza kupigana, sifa itatutangulia.
As you give a sacrifice of praise,
Unapopeana dhabihu ya sifa, kuta za Yeriko zitashuka chini.
the walls of Jericho will come down even before you start fighting.
Hata kabla uanze kupigana,
God will give you Jericho through this sacrifice of praise.
Mungu atakupa Yeriko kupitia zaka hii ya sifa.
God will give you a Jericho.
Mungu atakupa Yeriko yako.
Huh? And Jericho can be a place of blessing.
Yeriko inaweza kuwa mahali pa baraka.
But some people have surrounded your Jericho.
Kuna watu wamezingira Yeriko yako.
Some of them can be strange women.
Wengine wanaweza kuwa wanawake wenye nguvu,
Some of them can be strong men.
wengine wanaweza kuwa wanaume wenye nguvu, wengine wanaweza kuwa wazee 25,
There can be 25 elders. Hey. Some of them can be Delilah spirits.
wengine wanaweza kuwa roho ya Delila,
Others can be Jezebel spirits.
wengine wanaweza kuwa na roho ya Jezebeli.
They are surrounding your Jericho.
Wanazingira Yeriko yako.
But as you pick this envelope
Lakini unapochukua bahasha hii na kupeana kulingana na maagizo, ninatangaza na kusema
and give by the instruction, I decree and declare your Jericho will come down.
Yeriko yako itashuka chini.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Sasa usichukue hii envelope alafu ukaichukua ukaiweka kwa sanduku yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii imetoka madhabahuni, unaiombea, unasema my sacrifice of the power of praise, of the power of worship,
Ya kwamba dhabihu yangu ya nguvu ya kuabudu
I will give it.
nitapeana.
Today is
Leo ni
7.
tarehe 7.
Next month on 7 itakuwa tarehe ngapi?
Tarehe 7 ya, lakini tunaanza leo.
Don't wait.
Usingoje.
Sema mimi nangoja tu mpaka ile siku deadline. Sasa tuangalie. Ni vizuri kuangalia. Unajua watu wengi. Bwana asifiwe sana. Hiyo italetwa kwa Bible study. Unaileta kwa Bible study ndio siku ya mwisho. Kwa sababu kwa ibada tarehe 4, si ndio? Hiyo imetosha. Kuna watu nilikuwa nimeandika jina lako, plot yote eka moja nusu nusu gunia imetosha. Kwa hivyo watu wanakaa shule, wanakaa kwa gold. This is just a test. Na unajua moja ni kama 500.
Space. Kama hapo. Nimeongea juu ya sadaka na fungu. Si tumemaliza? Hazina yako. Tumeongea juu ya sacrifice of praise. Kwa hivyo ukikuja huku mbele ukitoa sadaka, unakuja unachukua bahasha yako, si ndio? Baadaye utapeana jina lako wapi? Kwa Bridget. The Lord has made.
Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana.
Hizi zingine hazina printing.
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. Lord, I love to sing my life. I'm so glad you saved my life.
Iwe sana watazamaji wetu, ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Hii ni mwaka mpya, na huu mwaka Bwana ametupatia neno kutoka kitabu cha Isaya 41 mstari wa 15. Mwaka jana tulikuwa tunafanya redigging and repossessing, lakini mwaka huu Mungu ametuambia baada ya kurepossess, 2024 is a year of threshing mountains. Ukisoma kitabu cha Isaya 41 mstari wa 15, Mungu anasema ya kwamba ametupatia neema. He will make us a threshing sledge, new and sharp.
That will be able to thresh mountains and reduce hills. Kwa hivyo huu mwaka, kama kuna mlima wowote ambao umekuwa ni kizuizi katika maisha yako ama yangu, tunaamini Mungu, mlima wako katika familia utang'olewa, mlima katika maisha yako ya kifedha utang'olewa, mlima wa umaskini utaangushwa, mlima wa magonjwa utaangushwa kabisa, utapokea uzima. Mlima wa watu kukataa kuokoka utang'olewa. Watu wanaokoka kwa wingi mwaka huu, tunaamini hiyo. Na kama unaamini na mimi, nataka ufuatilie somo hili ya kwamba ili mlima ung'olewe unaanza na maombi. Maana wengi wanatumainia maisha yao itaendelea kwa sababu wana magari, wana pesa, wana kila kitu. Wacha nikuambie mtazamaji wangu, sio kila kitu kinaweza kununuliwa na pesa. Pesa itakununulia kitanda, haitakununulia usingizi. Pesa itakununulia vitu, vyakula, lakini haiwezi kununulia appetite. So I want to encourage you that this year, seek God, believe God, thresh mountains. And the biggest miracles that we need to see this year is not just being healed, being delivered, the blind seeing, the lame walking. The greatest miracle is someone receiving Jesus as a personal savior. Pokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Sisi katika runinga hii kwa mwaka mpya tunasema anza na Yesu, anza na wokovu. Kama ungetaka kumpokea Yesu mahali popote umekaa ama umelala, rudia ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo ninaanza na wewe, nisamehe dhambi zangu, nioshe, nitakase, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na uifute kabisa kwenye kitabu cha mauti. Asante Yesu kwa kuniokoa mwaka mpya. Sema amen. Wacha tukuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu, katika mwaka huu wa Threshing Mountains, nataka kutangaza kwamba unabariki mtazamaji wangu, unabariki runinga hii ya Pendo TV, watenda kazi, wanaosimamia wote, wanahabari, unawabariki, unabariki watumishi wako wanaohubiri, wanaoeneza Injili, unabariki pia taifa la Kenya, unatubariki na baraka ya uchumi nzuri katika jina la Yesu. Tunatangaza baraka, tunatangaza miujiza, tunatangaza ishara, tunatangaza mwelekeo. Wale wanandoa, ndoa zinabarikiwa, wagonjwa wanapona, wale walio hospitalini wanapokea uponyaji, hata wale walio magerezani wanafunguliwa, hata wale wamefungwa na mapepo na laana wanapata ukombozi. I declare deliverance, blessing and anointing in the year of 2024, the year of threshing mountain. God bless you. God bless you. Enjoy our service. See you. If you have anything I want to do, prayers, or you want to talk to us, call the number at the screen. If you have your support, you want to support, we have a pay bill going down. Tuko na pay bill hapo, tuko na namba zetu za simu. Wewe kuwa baraka kwa programu hii. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Salamu za mwaka mpya. Amen.